Mimi I'm Bongo Records forever. Unajua niko so famous sasa hivi na ni kitu ambacho Majani mwenyewe anafurahia kwa sababu yeye mwenyewe ndo alisema kwamba bwana Jay Mo, nitafurahi na mimi nikiona kesho na wewe una wasanii wako kama ulivyokuwa msanii wangu, kwa sababu pia umri umeenda, lazima na mimi niweze kusaidia wengine kwa nafasi ambayo ninayo. Kufanya kazi na P Funk bado kuko pale pale kama nilivyofanya kazi na Daz ile ni Pesa Madafu ambayo tuliifanyia pale pale Bongo Records. Kwa hiyo pia ilionyesha jinsi gani ukaribu wa mimi na P Funk bado uko pale pale, na watu wameona hata kwenye Nisaidie Kushare, P Funk alikuwa mstari wa mbele ile wiki ya kwanza na ya pili, akiposti kwenye kila tukio na akihamasisha watu ambao labda mi siko karibu nao wasaidie kushare hiyo situation. Hiyo ina prove jinsi gani kwamba urafiki wangu mimi na P Funk sio tu wa Bongo Records, ni watu ambao ni washikaji nje ya mziki, na ndio maana unaona hata kwenye vitu kama hivi katika wasanii wa Bongo Records, Jay Mo umeona ni mmoja wapo ambaye amekuja kushow love. Yote ni kuonyesha kwamba I'm Bongo Records forever baby. Mi nadhani ni kitu kizuri kwa sababu hata mi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza nawaona, ndo mara yangu ya kwanza nakutana nao, na ndo mara yangu ya kwanza nasikia wimbo wao huu ambao unausikia kwenye background. Ni wimbo mzuri, uko kwenye mazingira ya soko la sasa hivi linavyotaka, unachezeka, chorus yake iko catchy, na kwa utaratibu huu ambao kina Majani wanaufanya wa kufanya music video yenye budget ya design hii inaonyesha jinsi gani ni vitu ambavyo Majani mimi namjua kama unavyoongea hajafanya hivi vitu kwenye maisha yake yote ninayojua. Sijawahi kuona Majani ambaye yuko serious kwenye upande wa visual kama wa sasa hivi. Ndio maana unaona kina Jay Mo tulikuwa miaka nenda rudi Bongo Records, lakini hatukuwa tukifanya ma music video. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na ambacho nimeona Majani kwamba ye mwenyewe pia amejifunza na kuona kabisa kuna hiyo power ya upande wa pili ya music video, na ndio maana hata budget na uandaaji wa hii video yake inani convince kuamini kwamba itakuwa ni music video nzuri kama director na au ma editor wataifanyia kazi vizuri. Kuhusu Tizneez. Tizneez bwana ni watu ambao nimeanza kuwa mshabiki wao hata kabla sijajua ni kina nani. Umenelewa? Nimejikuta nilifuatilia makala yangu mimi ambayo ilitolewa kama episodes 4 hivi nadhani, ambazo zote nilizifuatilia na nazo nilizichukua nikazipeleka pembeni. Kwangu ile naitumia mpaka sehemu nyingine ambayo nikihitaji kupeleka kama biography naitumia ile. Ambacho napenda zaidi ni kwa sababu ya huo uandishi na ustadi wa kuweza kuviweka vitu pamoja. Mtu akisoma makala ambayo wanaandika tayari anafurahishwa na unakuta ina kila kitu muhimu ambacho ulikuwa ukijui labda kuhusu huyo msanii au kuhusu huo wimbo, tofauti na sehemu nyingi sana ambazo unakuta vitu vinaandikwa kijuujuu sana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho sitamani kiishe leo wala kesho, natamani kiendelee kuboreshwa. Mimi siwezi kusema kwamba kuna tatizo lolote mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi micha zaidi nawapa tu sifa za kutosha.